Serikali imetangaza kwamba inataka kuvunja hospitali ya Muhimbili na kujenga majengo mapya, majengo ambayo yatagharimu takriban bilioni 700. Na wanasema rais tayari ameshakwenda kuomba mkopo wa shilingi bilioni 700 ili kuwezesha ujenzi wa hospitali mpya ya Muhimbili ile ile iliyopo pale Upanga. Sasa tunajaribu kufikiria, hii Dar es Salaam tayari tunayo hospitali ya Mloganzila ya kisasa kabisa. Kuna ulazima gani wa kutumia mabilioni ya walipa kodi haya kuvunja hospitali ya Muhimbili na kujenga upya hospitali nyingine wanadai yenye miundombinu madhubuti? Kwa nini wasiboreshe Mloganzila? Mloganzila ipo pale na inahudumia wananchi. Kwa nini wanataka kutumbukiza hizo bilioni 700 kwa ajili ya kutengeneza hospitali ya Muhimbili wakati tunayo hii nyingine? Bilioni 700 kwa takwimu za kwao wenyewe serikali, hospitali moja ya rufaa wanaitengeneza kwa shilingi bilioni 4. Ukichukua bilioni 700 gawanya kwa 4 unapata ngapi? Karibuni bilioni 100 kama na 60 na ushei. Ina maana serikali inaweza ikatumia ile bilioni 700 kutengeneza hospitali za rufaa ambazo zina kila kitu, hospitali zipatazo 164. Tukisema kila hospitali moja inatumia bilioni 4 kuitengeneza. Hizo hospitali 164 wangeweza kuzijenga kwenye halmashauri zetu, kwamba kila halmashauri kwenye hii nchi iwe na hospitali ya rufaa iliyosheheni kila kitu. Lakini hizo pesa wenyewe wanazikusanya, wanaziweka kwenye kapu moja tu kutengeneza hospitali ya Muhimbili, kuvunja na kuijenga upya. Kwa nini tunapoteza pesa kwa kiwango hiki? Na wakumbuke hizi pesa sio kwamba mtu anazitoa mfukoni kwake. Hizi pesa ni mkopo, rais anakwenda kukopa. Huu ni mzigo mwingine kwa Watanzania, kwa sababu mwisho wa siku wananchi sisi walipa kodi ndio tunaenda kulipa hayo madeni ambayo rais yeye anakwenda kukopa. Kwa tunaitaka serikali ifikirie upya ulazima wa kuikarabati, kuijenga upya hospitali ya Muhimbili, waachane nao huo mradi, waboreshe hospitali ya Mloganzila na pesa inayobakia wakajenga hospitali za rufaa huko kwenye wilaya zetu, kwenye halmashauri zetu. Hospitali hazina madawa, hazina vifaa tiba, hazina madaktari. Bilioni 700 ni pesa nyingi sana, ingeweza kutatua kero ya madawa kwenye hospitali zetu. Ishu sio kuwa na majengo mazuri, ishu ni dawa na huduma ya afya kupatikana. Mtanzania anaweza kawa hana shida, hata kama wewe unampa, yani ana uhakika hata huduma ya afya ataipata chini ya mti, lakini kama akifika pale anajua atapata dawa, atamkuta daktari, atapimwa, yani ule ugonjwa wake utapata ufumbuzi, inatosha. Lakini serikali ya CCM naona inajikita kwenye kutengeneza majengo, haifocus kwenye madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi waboreshe Mloganzila ya Dar es Salaam na pesa inayobakia wakajenga hospitali kwenye halmashauri zetu zilizotapakaa Tanzania nzima.
Muhimbili ni mmoja kati ya miradi 7 mikubwa ya serikali ambayo imeidhinishwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa hivi tuko kwenye stage inaitwa feasibility study. Hospitali ya Muhimbili itabomolewa na kuanza ujenzi mpya, lakini utakwenda kwa awamu, sio kwamba hospitali yote itabomolewa kwa wakati mmoja. Phase ya kwanza tutaanza kubomoa makuti, nafikiri mapema mwakani, kwa sababu mkopo umesimamiwa na serikali, umeshaidhinishwa. Kwa tutaanza upande wa makuti, then tutahamisha huduma chache makuti, tutakuja pale katikati. Kwa hiyo huko mbele tutaona hospitali nyingine mpya kabisa ya Muhimbili ambayo itakuwa na ukubwa kama ulivyo huu sasa, lakini majengo tu yatakuwa ya kisasa zaidi, sababu wote kama mnavyofahamu hii hospitali imejengwa kabla ya uhuru. Tutaacha kwa kushauriana na serikali kupitia wizara, tutaacha jengo moja labda Mwaisela au Sewahaji au Kibasila kwa Ajili ya kumbukumbu ya vizazi vinavyokuja huko. Lakini majengo karibu yote mnayoona pale, kuondoa majengo machache, yatabomolewa na hii yote ni katika kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania, kuendana na wakati unaokwenda, kuwa na majengo ya kisasa zaidi ambayo yanakwendana na muda huu wa dunia tuliokuwa nao.
KM Online TV.